Wengi wanasema kwamba akupita kwa sababu yeye ni mwanamke, kwamba hawapendi waongozwe na mwanamke, ndio maana wewe umepita.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Sasa kwa nini alipita kule kwenye kriteria zile za ambazo zilikuwa zimetiliwa? Ina maana kwamba vigezo alikuwa navyo vya kusema kwamba ana bahati ya kupata, lakini baada tu ni lazima watu wanajua huyu anaweza au hawezi. Yeah.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Mimi naitwa ni Muteba, kama unavyojua huwa tunawapa habari zinazopatikana hapa kwenye chaneli ya Muteba TV. Tunakupa habari maeneo mengi sana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini leo tumekuletea habari tofauti kabisa. Leo tuko hapa nchini Marekani kwa kiongozi ambaye ameweza kuchaguliwa hapa, kiongozi wa Babondo. Uchaguzi ulikuwa jana Jumamosi tarehe 20, lakini leo ni tarehe 21. Tumeamua kumfuata kiongozi ambaye ameweza kuchaguliwa. Atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, lakini pia na kazi ambazo ataweza kuzifanya. Kiongozi, habari saizi?
Nzuri.
Ndio, tumekuja hapa moja kwa moja. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako. Nafikiri ni mara kwanza kabisa kuonekana kwenye vyombo vyetu vya habari vya Muteba TV.
Ndio.
Ndio, majina yako naitwa nani kiongozi?
Naitwa Asindi Nlule De Gaulle.
Kwa jina maarufu sana ambalo linajulikana.
De Gaulle.
Naam. Naona tumefika hapa, nafikiri ulishajua kama tumekuja kufuata nini.
Ndio, najua kwamba mnakuja kuniuliza.
Ndio. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kiongozi hapa amepita kuwa president wa Babondo hapa nchini Marekani, Lexington, Kentucky. Tumeona haina budi kabisa kama channel ya Muteba TV tukamate safari ili tufike hapa kwa kiongozi wetu tuweze kumuuliza maswali mawili matatu au kufanya full interview na kiongozi wetu hapa. Kiongozi, tumeona umepita, umefanyaje mpaka upite?
Mimi sijawa na cha ajabu cha kufanya, lakini nashukuru Mungu maana raia waliniamini. Ndio.
Naam, mlikuwa wagombea wangapi na mpaka wewe umeshinda wangapi tuweze kujua?
Kwenye awamu ya kwanza tulianza watu 4, lakini kwenye mchujo tukabakia wawili.
Naam, sasa wale wengine wawili walienda wapi? Walijitoa au tu walianguka kwenye makura?
Sheria ndo ziliangusha.
Okay, kumbe kuna sheria ambazo zinaweza zikaangusha mtu kabla hajachaguliwa.
Ndio.
Kama zipi?
Wanazijua wenyewe. Ya, ni kamati ya uchaguzi ndo wanajua hivyo.
Asante sana kiongozi, nafikiri kwa wale wawili umepita na kura ngapi?
Mimi nilikuwa na 91 na mwenzangu alikuwa na 24.
Ndugu msikilizaji, kama unavyosikia kiongozi amepiga asilimia 91. Ni hatari sana, lakini mwingine ameweza kupita kwa hiyo 21 hiyo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kuna siri gani mpaka umeamua kugombea?
Na hakuna siri yoyote, ila tu najua kwamba raia ndo walisema kwamba ni lazima tuchague mtu ambaye anafaa. Na wakaja kwangu wakasema kwamba gombea, na nikafanya hiyo hatua kama walivyoniambia.
Sasa ukituambia hivyo maana yake inamaanisha au kwa unapenda wewe?
Kwangu mimi mambo ya kuongoza kweli niko nayo, lakini sikuwa napenda kiasi fulani kwa ajili ya lawama ambazo zipo. Ndio.
Naam, lakini mimi naamini kwamba kama umechaguliwa na watu wanakuamini na wanaamini kwamba utafanya kazi kwa uhakika sana, kwa sababu kazi ngumu ambazo ziko hapa ni kazi za kukontrole kila wageni wanaokuja, nafikiri ndio hivyo, na hata masuala ya misiba. Sasa kuna mapungufu gani kwenye uongozi uliopita? Kwa sababu tunajua kwamba uongozi uliopita ulimaliza muhula wake vizuri kweli.
Ya uongozi uliopita kwa kweli kuna mazuri ambayo walifanya na kuna yale ambayo yakwenda vizuri. Kwa hiyo hiyo siwezi nikasema kwamba walifanya hiki na hiki, lakini wazee wanajua walichokifanya. Yale mazuri na mabaya wanajua pia.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, uongozi wa hapa wa Babondo ni kila baada ya miaka mingapi?
Miwili.
Ni nyingi sana kiongozi.
Ndio.
Je, kuna mnapokea?
Hapana.
Maanake ni kazi watu wanaamua tu kuongoza lakini hawana mshahara.
Ni kujitolea.
Watu wengi wanasema kwamba watu wanagombea kuna hizi fasi kwa sababu wanakula pesa.
Hapana.
Mbona maongozi mwingine huko Mauayo, mawapi maeneo mengine wanasema kwamba kuna uongozi wanapita wanakula pesa za misiba, na ndio maana wengi sana wanapenda kugombea na wao wanakula pesa kama hivi.
Ya, unajua kwamba hauwezi ukaibe mtu ambaye anajua kwamba naibiwa. Hapana, haikuwaki.
Naam.
Yaani Ukifanya hivi ina maana kwamba utashikwa kesho yake. Ndio.
Sasa kama uongozi uliopita kulikuwa mapungufu gani na mazuri yake unaweza kuyataja?
Ya mapungufu siwezi nikayajua, maana uongozi uliokuwepo na ile baraza ya wazee ndo alisema pana, tunaona hiki akiendeki, hiyo bado sijui kama kuna nini zaidi.
Na nafikiri tutajua zaidi wakati ukiendelea mkazi, kwa sababu saizi hatuwezi kuuliza maswali magumu kwa sababu hawajaona mikoba, hawajakukabidhi mikoba.
Hapana, hata iwepo tunajua kwamba tunatumika, tunapata na kila mtu ana mkoba wake. Sasa kwa nini kuchukua pesa za watu? Hapana, sio vizuri. Ni pesa ambazo tunazikongoa kwa ajili ya misiba na mahitaji fulani fulani ya raia. Kwa hiyo sio vizuri mtu kuchukua pesa hizo kama hizo.
Asante sana. Kuna siri gani ya kumshinda ambaye ulikuwa naye? Tumesikia mengi sana kuhusu uliyempiga kura, yani umempiga mapointi za kutosha. Kuna siri gani?
Siri ni uaminifu, kama walivyoniamini wakasema lazima tumchague kiongozi ambaye anafaa. Basi hakuna siri nyingine, ni uaminifu walionipa tu.
Na mlikuwa mnagombea na nani?
Alikuwa ni dada na yeye mchungaji Mali.
Oh, tumefaidika sana. Tulikuwa na wachungaji mtupu.
Ndiyo,
Oh, maana ni mchungaji Malenga.
ndiyo ni mchungaji.
Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kuna wengi wanasema kwamba akupita kwa sababu yeye ni mwanamke.
Sasa kwa nini alipita kule kwenye kriteria zile za ambazo zilikuwa zimetiliwa? Ina maana kwamba vigezo alikuwa navyo vya kusema kwamba ana bahati ya kupata, lakini baada tu ni lazima watu wanajua huyu anaweza au hawezi. Yeah. Na wakaona kwamba ninaweza, wakanichagua.
Hapo penyewe kwanza hongera sana na hongera zako kabisa.
Yeah, ndiyo.
Kutawazwa lini?
Bado tunasubiria kamati ya wazee litajulisha.
Hapo penyewe ni vizuri sana. Na tunapenda utuambie moja mbili, baada ya hisi wewe umechaguliwa, kuna kazi gani unaweza kuzifanya mpaka watu wakafurahi? Kwa sababu najua watu wengi wamekuchagua wakiwa wanakuamini sana. Kwa hiyo unaweza kaahidi nini watu ambao wamekuchagua kupitia channel ya Muteba TV?
Ya kitu cha kwanza nitakuwa mwaminifu na nitachapa kazi kweli ili kuonyesha raia kwamba huyu anafata kazi. Ndiyo.
Naam, tofauti na hii kazi ambayo umechaguliwa hapa kuwa ya mwenyekiti, kuna kazi zingine unazifanya?
Ndiyo.
Kama zipi?
Nafanya kazi za mikono ili kwa ajili ya kuendesha familia yangu. Nafanya kazi za kiroho kanisani ili kuhudumia watu. Ndiyo.
Oh, unaposema kuhudumia watu manake uko mchungaji.
Ndiyo, mimi ni mchungaji.
Ubarikiwe sana.
Ndiyo, nashukuru.
Kwenye kanisa gani?
La Yesu Kristo la watakatifu wa siku za mwisho.
Oh, linapatikana hapa kwa wingi sana.
Ya, hapa tuko na kanisa kama 8 hapa Lexington. Ya.
Ni nyingi sana hizo ndugu msikilizaji na mtazamaji, na kama wewe hujajiunga na kanisa hili basi ufanye nguvu zote ujiunge. Kwa majina maarufu ni kanisa gani? Kwa sababu kuna jina maarufu ambalo tunalisikia sana, wao wengi wanasema labda ni Bamormoni. Hilo vipi? Unalipitisha?
Hiyo sio kanisa. Mormoni ni mtu na hatuwezi tukasema kwamba ndio jina la kanisa, hapana. Sisi tunafata Yesu Kristo, tunamwamini Kristo na kila kitu kinaenda hivyo kufuatana na Kristo mwenyewe.
Naam, hapo ni vizuri sana. Lakini pia baada ya kumaliza hivi, baada ya kutawazwa kuna sherehe yote unaweza kaifanya? Kwa sababu ni kitu ambacho kitu cha maana sana, ni historia ya maisha pia.
Ndio sherehe ni lazima tuangalie jinsi gani tunaweza tukafanye, lakini sio
Kitu ambacho kitu cha maana sana, ni historia ya maisha pia.
ndio sherehe ni lazima tuangalie jinsi gani tunaweza tukafanye, lakini sio lazima mpaka tufanye hivyo, hapana. Maana ni kazi ambayo nimepewa na sijaja hapa kwa ajili ya kutumikiwa bali kutumika. Yeah. Kwa hiyo hakuna haja kusema naweza nikatie sherehe au la. Ni maamuzi na vile ambao watakavyoniambia watoto wa Vondo kwamba tufanye hiki, basi itakuwa ni hivyo.
Asante sana. Nafikiri kiongozi, haya ni majukumu makubwa sana ambayo umeyapewa, kwa sababu kiongozi kuna wakati mwingine anakuwa na kazi nyingi sana. Katikati ya wiki utavitengenezaje kwa kazi na hii kazi ambayo umechaguliwa? Mfano kazi zetu za mikono. Inaweza kawa katikati kumetokea shida kubwa sana ambayo inakulazimu wewe kama president uweze kuwepo, lakini pia kazi ambayo tumeajiriwa ipo. Unaweza ukavitengenezaje hivi? Utakwenda kazini au utakwenda kwenye matatizo ya jamii?
Najua kwamba kila kitu kina mpangilio na muda, lazima tuheshimishe muda. Najua Natumika kazi ya mikono kwa ajili ya familia, na najua natumika kazi ya imani kwa ajili ya kufundisha watu wamjue Mungu, na pia nina nafasi nyingine ambayo nimepewa ya kuongoza Babondo. Kwa hiyo ni gisi gani nitaangalia gisi ya kugawa nini hizo huduma zote. Kwa hiyo sio kwamba mpaka nijiumize nijiue, hapana, ni taratibu.
Asante. Tunajua kiongozi ana uzoefu, ni swali tu la changamoto, lakini ana uzoefu mkubwa sana, ni mchungaji pia na watu wengi. Tuna imani kazi itasonga mbele vizuri. Swali lingine ambalo linasumbua watu wengi sana hapa ni ya kwamba kuna mtu anauiwa sana kuwa Mbondo, lakini sio Mbondo, ametoka huko lakini akasema mimi mbona hapa mfano ni Mkasai, ha? Sasa ni umoja tu hapa, anaona tu ajiunge basi kwa Wabondo, ili angalau kidogo au anachangia na hizo na kila kiingi kinaendelea kama vile Mbondo. Inawezekana ni yatima, ana ndugu zake hapa.
Anajua kwamba hata mtu akiwa umoja mwenyewe peke yake lazima ajikusanye ili ajue gisi gani anaweza akafaulu. Na sisi kama vile Wabondo hatubagui, tunakusanya kila mtu, lakini sio kwamba mpaka uitwe Mbondo, lakini ukipata shida unaweza kuja kulilia kwa Wabondo wakakusaidia. Ya kwamba mpaka uingize kwenye kundi la Wabondo, lakini ukiwa na ule muda kusema kwamba jamani, mimi nimekosewa hapa, lazima Wabondo, hatuna ubaguzi, tutafanya hivyo kwa ajili yako.
Tunajua Wabondo wana umoja sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama kuna kabila ina umoja ni Wabondo dunia mzima kabisa, kwa sababu tunaangalia kwenye misiba, tunaangalia kwenye masherehe, wana umoja sana. Ni kabila ya kwanza kuwa na umoja. Sio kwamba wengine hawana umoja, wanao, lakini wa Wabondo ni umoja mzuri zaidi, wanashirikiana zaidi. Kiongozi, maswali za mwisho mwisho kabisa ili tuweze kumalizia interview yetu ya siku ya leo. Tuna imani wakati utatawazwa, channel ya Muteba TV itafikepo.
Ndiyo, ni lazima.
Ya, basi kwa kumalizia zaidi, tumeona umechaguliwa. Makamu wako ni nani?
Bado sijapanga na wazee hawajaniambia nifanye nini, bado tuko kwenye mchakato mdogo mdogo. Basi ikiwezekana tutawaambia ili watu wajue nini ambalo litakaloendelea.
Kuna swali moja linajirudi sana, tunasikia unasema sema wazee sana hapa. Sasa inakuwaje? Kila saa wazee, wewe ni president unaweza kaamua chochote kile.
Hapana, unajua kwamba kuna wazifa ambazo zinapishana, na wale wazee nasema ni kama vile washauri ambao kwa kila muda lazima mbele ya kufanya maamuzi inabidi kwanza tukutanane, na ikiwa maamuzi ambayo inabidi mimi niamue, lazima nitaamua.
Asante. Mnasikia ni kiongozi ambaye anaelewa kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo wazee ni lazima, hakuna kazi bila wazee, na hata rais ana wazee washauri wapo. Kwa hiyo ni kwamba hajatawazwa rasmi au hajapewa vile ile nafasi sana kwamba amesamea. Kwa hiyo bado amechaguliwa. Kwa hiyo wazee watakaa na atatawazwa pia, atatulia vizuri. Na sisi wote tunafikiri tuko pamoja, tunakuunga mkono kama channel ya Muteba TV. Unawaambiaje raia wote ambao waliweza kuacha kazi zao pia wakashinda huko? Tumesikia uchaguzi umeanza asubuhi, sijui mpaka jioni huko. Unaweza kuwaambiaje?
Ya mimi ni washukuru, maana waliamua kuacha kazi zao na kuja kunichagua mimi. Kwa hiyo Mungu awabariki, sina cha kuwalipa, ila tu nasema wawe waaminifu na waje tutumike pamoja.
Naam, na wale ambao hawakukuchagua nao unawaambiaje?
Wote ni wa kwangu na wapenda ya wote kabisa, waje ili tuwe timu moja.
Naam, kumbe tuna kiongozi mzuri sana, kwa sababu kuna wengine wanasema nyinyi 20 na ngapi hamkunichagua, unapiga pembeni huko, lakini wewe umekusanya wote na ni jambo la maana sana.
Ndio, siwezi nikabague mtu, hapana, hapana.
Asante sana, lakini pia tunapenda tuulize mwisho. Watangazaji wanaga mwisho. Unasikia nakwambia mwisho, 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 mwisho. Kufika mwisho inakuwa ni hatari. Swali la mwisho, kuna wageni wanakuja kutoka Afrika. Wakifika hapa nchini Marekani hawajui umuhimu wa mutualite ya Babondo. Unaweza kawaambiaje? Na hawataki kujiunga kabisa.
Ya mimi naweza nikasema kwamba kwa wale ambao wanasubiria safari za kuja huku, lazima wao wanajiandaa na kujua kwamba nikienda huko kuna kundi la emu ya Babondo. Ukifika uliza mwenyekiti ni nani ili ukaorozeshwe. Maana kuna vitu ambavyo vinatokea huko, mgeni unapata tatizo, utaenda wapi? Huko mgeni kuna wengine wanafia kwenye akei, angali tu kwenye reception kule mtu anakufa. Angali na mwezi mmoja mtu anakufa. Lakini ni lazima ukifika tu uko na siku ngapi?
Uliza ili ukaelekezwe na bakakuonyeshe njia ya kwenda. Ndio tunajua kwamba mtu angali anafika hana kazi hana kingine, lakini ujulikane kwamba kuna mtu amefika na ni Mbondo, lazima tutafanya kila kitu vizuri.
Kazi rasmi ya Babondo ni ipi, ya grupu la Wabondo au mutualite ya Babondo?
Ya kazi ni kwamba kuimarisha tamaduni zetu, kufundisha watoto wetu mila ya kwetu na kuendelea kusapotiana, ili kuna vitu ambavyo vinavyoenda kimakosa na inafikia mtu anafika kwenye sehemu hajijui, lakini tunampa ushauri.
Hapo nafikiri wengi wameelewa, lakini wengi wanasemaga kwamba kazi ya Wabondo zaidi ni masuala ya misiba, na hili umeliacha kwa sababu wanasaidiana sana sana kwenye misiba.
Ndiyo, sio kwamba eti kazi ya Babondo tu ni kuzika, hapana. Lakini kwenye mutualite yetu ni kusema kwamba ni kufundisha watoto wetu au Wabondo wote mila za kwetu, tamaduni zetu. Hiyo ya kufa ni kitu kingine, na ni lazima mtu wetu akifa lazima tumzike. Maana hapa tunajua kwamba mtu akifa hauna pesa wanaunguza. Ya, kwa hiyo kwetu sisi sio kwamba eti ni kuzika tu, tuna kazi nyingi ambazo tunazozifanya kwa ajili ya community ya Babondo na watu wengine ambao sio Wabondo na tuseme Wakongomani wote kijumla, hata pei ambazo zinatuzunguka jirani zetu tunafanya hivyo hivyo.
Kuna swali watu wengi walisema, ukifika tu lazima umuulize, unawajua wazalendo vizuri?
Wazalendo ndio nawajua.
Ndio, wazalendo kuna wengine kwenye mafront, kwa sababu hili kabisa linathiri, kwa sababu na wao wanafuatilia channel ya Muteba TV sana. Kwa hiyo na pia kazi tunazozifanya ni kwa jina sisi ni juu ya umma tena, lakini pia viongozi wengi ambao wanakutaniwa hawataki kuwaunga wazalendo mkono. Wewe kwa upande wako vipi?
Mimi sijui kama kuna mtu anaweza akatupe mtoto wake. Ya, sijui kabisa. Na ni lazima tufanye mbinu ili tuangalie gisi gani tunaweza tukaangalia watoto wetu vizuri. Ya, hiyo itakuwa mojawapo ya agenda ambayo niko nazo ili tupate kuimarisha watoto wetu wawe na wenyewe sehemu nzuri. Ya, sio kwamba eti tunafanya ni mambo ya siasa, lakini ni lazima tuangalie, je, wana nini? Wana uhaba gani? Sijue kuna chakula kimekosa, tunaweza tukafanye moja mbili tatu ili wapate ako ka nani ka chakula.
Naam, hiyo ni swali ambalo ni swali nzuri. Nafikiri wazalendo wanakusikiliza na wanakuona. Ni kiongozi wetu hapa ambaye amechaguliwa hapa nchini Marekani kupitia channel ya Muteba TV tunakufikishia naye kwa ukaribu sana. Umeweza kumsikia, awezi akawaangusha. Lakini pia neno la mwisho basi kupitia channel ya Muteba TV kwa watu wanaokufuatilia wote duniani.
Ya, mimi nashukuru sana na kupongeza hicho ulichokifanya hapa, na naweza nikasema kwamba Mungu akubariki.
Amen. Asante sana, tukutakie jioni njema pia na kazi njema, na tuna imani ndugu msikilizaji, siku atasimamishwa rasmi tutakufikishia tena habari hizi zote kupitia kiongozi wetu ambaye jitambulishe tena kwa awamu ya mwisho kabisa, watu wakupate vizuri.
Ya, mimi naitwa Asende Mlole de Gaulle.
Asante sana, tukutane tena panapo majaliwa kwenye channel ya Muteba TV. Usisahau kujiabone, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Channel hii inakupa habari nyingi sana zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wazalendo, lakini pia na kwa serikali kwa ujumla, na siasa zote zinapatikana hapa, lakini sio kule tu, na hapa nchini Marekani. Majina yangu naitwa ni Muteba ambaye nazidi kukupa habari kupitia channel ya Muteba TV. Ofisi zetu zipo Bujumbura, ofisi zetu ziko Uvira, ziko Goma, Bukavu, Kinshasa. Tumezindua ofisi zetu kesho tarehe 22 zinaanza kazi, lakini pia na Lubumbashi tuko na ofisi zetu. Namba zetu za simu ni alama kujumlisha 859 33 88 406. Kiongozi anaweza kukupataje kwa namba yako? Kama itawezekana, kama unaona ni vizuri unaweza kutoa namba yako au iwe kwanza siri kidogo.
Ya, namba yangu ipo na najua kwamba utaipata kipindi cha nyuma.
Asante sana. Chao.